Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Dodoma ambako serikali imezindua nembo ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika na sasa Tanzania bara yenye picha ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akizindua nembo hiyo, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, vijana, ajira na wenye ulemavu, Jenista Mhagama amesema maadhimisho hayo yameanza Novemba 1 na kilele chake itakuwa Desemba 9 mwaka 2021, yanayokwenda na kauli mbiu ya Tanzania Imara, kazi iendelee. Maadhimisho hayo yenye lengo la kutafakari miaka 60 ya uhuru, mwelekeo wa serikali ambao utaendana na uzinduzi wa miradi ya maendeleo, na kila wizara itakuwa ikitoa taarifa ya kilichofanyika ndani ya miaka 60 na mwelekeo wake. Shughuli mbalimbali za maendeleo zitafanyika ikiwemo kongamano, huku uzinduzi wa wiki ya maadhimisho ya sherehe za uhuru ambayo yatazinduliwa tarehe 3 Desemba mwaka 2021 visiwani Zanzibar. Hii ni sehemu ya video fupi ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama akizungumza na vyombo vya habari. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Tanzania husherehekea maadhimisho ya uhuru tarehe 9 Desemba kila mwaka. Kwa heshima ya mafanikio hayo ya kihistoria, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, ipo kwenye maandalizi makubwa ya sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu ambayo kilele chake kitakuwa tarehe 9 mwezi Disemba mwaka huu 2021. Kwa mwaka huu wa 2021, serikali imeazimia kuwa na shughuli zitakazofanyika katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la Watanzania kupata fursa ya kutafakari kwa pamoja na kukumbuka taifa hili lilikotoka, tulipo na tunakoelekea, na hasa mafanikio tuliyoyapata ambayo yanaonyesha dhahiri maendeleo ya taifa na watu wake katika miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu na watu wake. Shughuli za maadhimisho hayo zitaanza leo tunapoanza ratiba ya maadhimisho ya sherehe za uhuru kitaifa hivi leo. Tutazindua rasmi nembo na kauli mbiu ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Nembo hiyo itakuwa na picha ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekabidhiwa uhuru wa nchi yetu miaka 60 iliyopita kama heshima na kuthamini mchango wake katika historia ya taifa hili. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Ratiba ya mikutano ya mawaziri na vyombo vya habari kuhusu historia ya nchi yetu toka tulikopata uhuru hadi sasa kwa kila sekta itaanza rasmi tarehe 2 Novemba kwa mwaka huu wa 2021. Tarehe 2 mwezi Disemba mwaka 2021 utafanyika uzinduzi rasmi wa juma la kilele cha sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Uzinduzi huo utafanyika katika jiji la Dodoma na mgeni rasmi katika uzinduzi huo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzinduzi huo rasmi wa juma la kilele utafuatiwa na uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo itakayozinduliwa na viongozi wa kitaifa wakiwemo viongozi wa mihimili ya bunge na mahakama wakiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kutakuwa na mikutano na hasa mkutano wa uwekezaji ambao utafuatiwa na maonyesho makubwa ya kitaifa ya biashara utakaojumuisha wafanyabiashara wa pande zote mbili za Muungano, na mkutano na maonyesho hayo yatafanyika Zanzibar kuanzia tarehe 3 Disemba 2021, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.